Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji katika kipindi hichi bora cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio yake hii bora, lengo kubwa ni kuletea maalumati na tiba zilizokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo kabla ya yote, naomba kwanza tuanze na maamkizi yaliyokuwa mema kabisa kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah, na baada ya hapo tutajua ni kitu gani kizuri ambacho amekuletea Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Naam Sheikh Yusuf, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Doktor Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib.
Neno lake kubwa ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, leo katika kipindi hichi bora tutakuletea maalumati na tiba iliyokuwa bora kabisa, na leo ninayo maswali mawili matatu kwa yeye Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na hayo yatatuangazia mimi pamoja na wewe. Hivyo basi nikuombe uchukue kalamu na karatasi ili kuweza kunukuu yale ambayo Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي atakayekuwa ametueleza. Lengo kubwa ni kujitibia hata kama ukiwa uko nyumbani au la. Unapotaka kuona kwamba hili nataka nifanyie doktor, basi jitihada nzuri ni za kufanya kwa utaratibu uliokuwa maalum kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa awali kwanza naomba tumuulize kwanza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo tutaona sasa katika zile nukuu zetu katika daftari tutayapata yepi yaliokuwa mazuri kwetu, na insha Allah ili tuweze kujinasua hata tuko katika nje za nchi, tukiwa popote tulipo, tunawezaje kujitatulia maradhi au matatizo mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunaona katika duru za daktari kwa kipindi hichi ulimwengu mkubwa sana duniani unaathirika sana na maradhi ya tezi dume.
Yallah. Sah. Sah.
Na maradhi haya ya tezi dume ni maradhi ambayo yanaingia sana katika miili ya watu, yanaharibu afya za wanadamu kwa hali ya juu sana. Sasa tunaona kuna vitu viwili tofauti.
Sah.
Kuna maradhi kujitibia maradhi ya tezi dume na kujitibia maradhi ya kansa ya tezi dume.
Sah. Ya tezi dume. Sah.
Na nafikiri katika darasa zako ushawahi kutupa maalumati yaliyokuwa bora kabisa kunako kujitibia maradhi ya tezi dume.
Dume. Sah.
Sasa leo mimi swali lipo kwako Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ni namna gani ambavyo tunaweza tukajitibia maradhi ya kansa ya tezi dume kwa kupitia mustakbal wa Qur'ani au sayansi ya Qur'ani?
Yallah. Ya tezi dume. Sunna iqra.
Naam.
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam Doktor.
Bila shaka maradhi ya tezi dume ni janga la kidunia, kwa maana katika kila wanamume wanne yupo mwanamume mmoja ana hatari ya kansa ya tezi dume.
Subhanallah. Tayib. Tezi dume. Naam.
Hii ni hatari sana sana, na maradhi haya yamekuwa ni miongoni mwa maradhi ambayo yanasababisha vifo kwa wanamume wengi sana.
Wengi.
Kwa hivyo tuna haja sasa ya kuyatazama haya maradhi, lakini kadhalika tuna haja ya kujua vyanzo vya maradhi yenyewe, lakini kadhalika tuna haja ya kujua kwa yule ambaye tayari anayo maradhi haya nini afanye kwa taratibu maalum ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Naam. Naam. Tayib.
Hapa ninacho kitabu kinachoitwa At-Tibbul Badilu wa Mu'jizatul Istishfa.
Naam. Naam.
Kitabu hiki kimeandikwa na bwana mkubwa Majida Muhammadu Ashahawa, lakini kadhalika ikafanyiwa tahqiqi na mwana wa chuoni Ad-Doktor Muhammadu Mahmudu Hasan Ad-Dimairi, na huyu yeye ni khabirul a'shabi wa tibbil badil, ni mtaalamu maalum kabisa anayeshughulika na masala ya maabara inayoshughulika katika mimea ya aina mbalimbali, na hivyo kumfanya mtu akaweza kupata natija ya mimea hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika tunasema kwa mujibu sasa wa mwana wa chuoni huyu Muhammad Ash-Shahawa, yanasema yahduthu sirtanu lborostata lirrijal fauqa sinni 60 ajarana Allahu wa iyyakum.
Naam. Naam.
Mwamba huyu anasema inawezekana kabisa ikatokea kansa ya tezi dume kwa wanamume, hasa wale wanamume ambao umri wao Unakadiriwa kuanzia miaka 60.
Tayib.
Ajarana Allahu wa iyyakum, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde sisi pamoja nawe unayotutazama kupitia katika darsa hili, kwa hurma na utukufu wake. Allah tulinde na tunusuru kutokana na maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin. Tezi dume. Tayib. Wa ta'ala. Naam.
Watashabbaha a'raduhu nafsu a'radi tadakhumi alladhi bayannahu, lakini kadhalika na yanafanana sana, viashiria vyake vinafanana sana na vile viashiria vya mtu mwenye tatizo la kuvimba kwa tezi katika hali za namna hiyo. Yani mtu mwenye kansa ya tezi dume, viashiria vya uwepo wa kansa katika tezi yake vinafanana sana na namna ambavyo viashiria vya mtu mwenye tatizo la kuvimba kwa tezi yenyewe katika hali za namna hiyo ambayo tumewahi kuvibainisha katika darsa zilizopita.
Kuvimba kwa tezi.
Lakini wayatimu fahsuhu an tariqi lmustaqimi, lakini kadhalika ili ijulikane mtu fulani amesibiwa na maradhi ya kansa ya tezi dume, huyu inatakiwa akafanyiwe check up katika vipimo maalum.
Kansa tezi dume.
Sio tu vipimo maalum min qibali tabibi lmukhtasi, vipimo maalum lakini kwa daktari ambaye yeye ni special kwa matatizo hayo ya tezi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mtu inatakiwa ili apate kujua yeye ameathiriwa au ameathirika na maradhi haya ya tezi dume, inatakiwa asihisihisi, bali aende katika duru za kidaktari, kwa maana aende hospitalini afanyiwe vipimo kutoka kwa daktari special wa maradhi hayo.
Sawa sawa.
Kisha baada ya hapo, fahuwa alladhi yastati'u tahdidan idha kana alwarmu khabithan am ghaira khabithin, kwa sababu huyo daktari ndio ambaye anaweza kuyafahamu hayo kwa ufasaha ya kwamba uvimbe katika tezi hii ni uvimbe ambao tayari umeanzisha kansa au ni uvimbe ambao haujaanzisha kansa katika hali za namna hiyo.
Haujaanzisha kansa. Naam.
Anayeweza kuyafahamu hayo ni daktari almukhtasu ambaye ni special katika maradhi haya.
Maradhi hayo.
Kwa tunashauri kwa wanamume, pale ambapo unapojiona katika hali isiyo ya kawaida, nenda haraka hospitalini, kutana na madaktari ambao ni maspesho katika maradhi haya ya tezi dume.
Tayib. Ndio.
Wao watakufanyia vipimo, lakini kisha baada ya hapo watatoa ushauri uliokuwa bora wa nini ufanye ili Allah subhanahu wa ta'ala akunusuru kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa ta'ala.
Tabaraka wa taala. Naam.
Waqad qala ulamau amrikiyun, na wamesema wanavyoni wa Amerika bijamiati Columbia, lakini kadhalika wamesema madaktari na wanavyoni wa Kiamerika, lakini hasa katika chuo kikuu cha Columbia. Hawa mabwana wamesema nini? Sikiliza hapa, ndipo nataka twende sambamba, ndo najibu swali lako na namna gani tunaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya maradhi au mashakili haya ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa ya tezi dume. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Chuo kikuu cha Columbia Amerika kinasema nini? Inna naw'an min almuntajati alashabiyya, hakika miongoni mwa aina mbalimbali ya bidhaa zinazotokana na baadhi ya majani ya mimea, yahtawi ala khaliti min iddati ashab, kuna bidhaa ambazo zinatokana na mjumuiko wa mimea, tena mimea ambayo wayasuku tahta ismi zaiflamenda, ambayo hiyo mimea imeitwa chini ya jina linaitwa Zaiflamenda.
Mwiko.
Maanake ni mjumuiko wa mimea ambayo mimea hiyo yumkinu an yuwaffira ilajan lisirtani lborostata, ina nafasi bora na nzuri zaidi ya kupiga vita na kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tezi dume. Tayib.
Kwa hiyo mtu ili aweze kupata nusra, lakini kadhalika apate ponyo, matibabu yaende vizuri kutokana na maradhi ya kansa ya tezi dume, inatakiwa huyu mtu apate mchanganyiko unaitwa Zaiflamenda, ambaye ni mjumuiko wa Mimea kadhaa ambayo inshallah tutakuja kuitaja mimea hiyo, alafu katika darsa zetu zijazo tutaanza kuchambua mmea mmoja baada ya mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tezi dume. Tayib. Mmoja baada ya mashallah wa ta'ala. Naam.
Katika hali ya namna hiyo, mwamba huyu anasema wakadhalik iqaran au uqaran lilwiqayati minhu, lakini kadhalika vile vile zaiflamenda, wapo wataalamu wameitengenezea vidonge, vidonge ambavyo kazi yake ni kwa ajili ya kustopisha na kuzuia kuenea au kusambaa kwa kansa hiyo pale inapoanzia katika sehemu ya tezi dume.
Kansa ya tezi dume. Tayib.
Katika hali za namna hii. Haya ni majambo makubwa. Al-akhi Sheikh Ahmad, ndugu yetu, atufuatilie kwa umakini, anaweza akapata nusura kupitia katika darsa letu hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mashallah. Wa ta'ala. Naam.
Waqala alulamau, na wakasema wataalam na wanavyoni wanaoshughulika na masala ya tib, wakasema inna dirasati almukhtabariyata ala almuntaji alashabi athbatat annahu yabthutu numua alkhalaya alsirtaniya fi lborostata. Ulama na wataalamu wanajishughulisha na masala ya tafiti za mimea wanasema inna dirasati almukhtabariyata, hakika darsa mbalimbali zilizofanywa na zikapita katika maabara mbalimbali zikifanya utafiti katika natija au katika uzalishaji wa mimea ambayo mimea hiyo inawezekana ikawa ni sababu ya kuwanusuru wanadamu haswa wanamume kutokana na maradhi ya kansa ya tezi dume. Ala muntaji al-ashabi athbatat, zimethibitisha maabara zimethibitisha annahu yathbut numuu alkhalaya, ya kwamba ina uwezekano mkubwa kabisa wa kustopisha kukua kwa vile vimelea ambavyo asirtania, ambavyo vina uwezo wa kueneza kansa asirtani fi borostata, hasa katika sehemu ya tezi dume.
Ndio. Kansa. Tezi dume.
Watu wamekaa maabara wakafanya tafiti katika mimea ya aina mbalimbali, kisha wakaja na natija, mimea hii ina vimelea ambavyo vina uwezo wa kustopisha uzalishwaji wa vimelea vya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Vimelea vya kansa ya tezi dume. Tayib. Wa ta'ala. Naam.
Kama yaqudu alkhalaya sirtaniyati almawjudati ila tadmiri nafsiha, kama jinsi ambavyo mimea hii imeonekana ina nafasi nzuri kabisa ya kuviangamiza kabisa vimelea vya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa ya tezi dume.
Wallahi, ukiwa ni mtu mtafiti na ukawa ni mtu ambaye hautosheki na kula ugali kisha ukalala, bali unautumia muda wako katika kufanya tafiti za aina mbalimbali, utayabaini haya na utabaini katika hali ya aina bora kabisa.
Naam. Naam.
Sasa hiyo mimea ambayo inaitwa Zaiflamenda ni mimea gani? Ndio nataka niitaje tu hapa kwa majina yake, alafu darsa lijalo inshallah tutaanza kuchambua mmea mmoja baada ya mwingine.
Tayib. Mmoja baada ya.
Kwa nini ina uwezo wa kustopisha vile vimelea vya kansa ya tezi dume? Hilo ndo swali la msingi ambalo bila shaka tutakwenda kuliona katika darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, ndugu mtazamaji, hapa tunaona katika utaratibu wa maandalizi bora ya kuondosha maradhi ya kansa ya tezi dume. Tumeona moja kwa moja, kabla ya yote, ukiona moja ya dalili, basi jambo la kwanza kabisa fika katika duru za kidaktari mahospitalini, uende kwanza ukacheki afya yako na kuona, je, hii hali ni yenyewe? Je, nina kansa ya tezi dume? Na ukishaona dalili hiyo unayo, basi moja kwa moja na daktari ashakwambia kwamba hapa maradhi haya au dalili hizi tayari uko nazo, basi moja kwa moja jitahidi kufika moja kwa moja ili uweze kupata taratibu zilizokuwa bora katika fani za watu ambazo zisomea. Madaktari wamefanya utafiti, hawakuishia kula ugali na mayai, ugali na dagaa, hapana, bali wenyewe hawakupata usingizi, wakaona kwamba tufanye utafiti. Je, maradhi haya ya kansa ya tezi dume ni namna gani tutakavyoweza kuiondosha katika miili na afya za binadamu zikaendelea kuwa vizuri kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mambo ya msingi kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunamwona Dr. Sheikh Yusuf Diwan anatuchambulia na kutufanulia vizuri.
Vizuri kabisa ili mimi na wewe tuweze kuondokana na maradhi haya ya kansa ya tezi dume. Wewe utakuwa ni mmoja wapo katika kubakia na maradhi hayo? Hapana, jibu sahihi ni kumbe unatakiwa uweze kupata suluhisho lilokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunaendelea kuona ni miti gani ambayo daktari atakaweza kutuelezea ili moja ya vitu ambavyo tutakaweza kupata faida tuweze kujitibia wenyewe hata tukiwa nyumbani au la. Ukiona hapana, mimi nataka kwake daktari, basi taratibu zitakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Daktari Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla,
Hapa sasa tunaomba tufanulie vizuri, na naamini ndugu mtazamaji kashakana kalamu na daftari lake, anataka kuandika hiyo mimea inshallah.
sah na daftari sah sah. Unajua katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Yusuf, anasema hadhihi bid'aatuna ruddat ilaina, hii ni bidhaa yetu imerudi kwetu.
Tayib. Naam, ni bidhaa yetu kwetu.
Hii ni bidhaa yetu imerudi kwetu.
Naam.
Nini maana ya aya hii? Maana yake ni kwamba sisi ndio Waislamu, na katika duru za Kiislamu hakuna chochote ambacho hakijaelezwa kwa ufasaha wake ndani ya Qur'ani.
Qur'ani. Tayib.
Bidhaa yetu imerudi kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib, mashaallah. Naam.
Sasa hapa leo nitakwenda kueleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala mimea ambayo inatengeneza Zaiflamenda. Mmea wa kwanza ni hasalibanin, inatakiwa mtu apate kwa maana punje zile za ubani takriban kwa kiwango kisichopungua gramu 10.
Tayib.
Chukua gramu 10 za punje za ubani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Punje za ubani. Moja hiyo.
Lakini kadhalika upate karkam, kwa maana manjano, takriban upate gramu 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmea wa pili huo karkam, kwa maana manjano, upate kwa gramu 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Manjano. 10. Naam.
Lakini kadhalika mmea wa tatu ni zanjabil, kwa maana tangawizi, ambayo pia nayo natakiwa upate kwa kiwango cha gramu 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tangawizi. 10. Wataala. Tayib.
Lakini kadhalika mmea wa nne ni raihan, mreihani, nao upate kwa kiwango cha gramu 10.
Tayib.
Lakini mmea wa tano shayun akhdaru, upate chai ile ya kijani, manake yale majani yanayotengenezewa majani ya chai, yani mchaichai la, ambayo takriban inatakiwa upate kwa gramu 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya mchaichai. Naam. Tayib.
Lakini upate mmea unaitwa bardaqush, ambayo bardaqushi upate takriban katika gramu zisizopungua gramu 4. Lakini upate mmea unaitwa babunji, ambaye takriban nao unahitajika upate gramu 10, na upate mmea unaitwa bikdonis, ambayo takriban utaupata kwa gramu 10. Lakini upate mmea unaitwa bidhru au badhru kitani, mbegu za katani ambazo takriban zitakuwa ni gramu 10.
Kitani. Tayib.
Lakini upate badhrul qar'i, kwa maana mbegu zinaitwa badhrul qar'i, hizi upate kwa gramu 25.
Mashallah.
Badhrul qar'i ni mbegu za boga, upate takriban gramu 25 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. 25.
Baada ya kuzipata hizi zote huwa zinachanganywa kwa pamoja, alafu zinatengenezwa katika utaratibu uliokuwa bora kwa ajili ya kutibia maradhi ya tezi dume.
Sawa sawa.
Kimaarifa ndo zinaitwa Zaiflamenda katika hali za namna hiyo.
Tayib. Namna hiyo.
Sasa je, ni kwa nini mimea hii ikawa ni mimea ambayo imefanywa tarkibia alafu ikawa ina uwezo wa kutibu vimelea vya kansa ya tezi dume?
Tezi dume. Naam.
Hapa ndipo mahala mujarrab ambapo bila shaka tutakwenda kufafanua katika darsa letu lijalo, kitu kimoja baada ya kingine.
Mashallah. Baada ya kitu kingine.
Allah ameweka nini ndani yake ambayo ina uwezo wa kushambulia hatimaye kumaliza vimelea vya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tezi dume. Wa taala.
Lau utafuatilia darsa hizi, ewe ndugu yangu, bila shaka utapata kitu bora ambacho kwacho kitakuwa na msaada mkubwa kabisa katika kunusuru dhidi ya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib. Wa taala. Naam.
Tunasema haya ili ufanye mwenyewe. Lau utataka mimi na timu yangu tuweze kufanyia majambo haya, upo usemi ambayo unaosema intushghili nasa tagharam thamana, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kushughulika na majambo yako, basi bila shaka lazima utagharamia thamani ya kumfanya mtu kuacha yake ili kushughulika na yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tagharam thamana. Tayib. Subhanahu wa ta'ala. Naam, shukran sana, shukran laka Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Naam, ndugu mtazamaji, hapa tumekuja kuona na tumestafidi katika mambo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho doktor ameeleza kwa umakini kabisa na ametueleza kwamba hapa tunakuja kuiona ndani ya ile aya Mwenyezi Mungu aliyosema faliyandhuril insanu ila taamihi.
Ila taami sah.
Sasa darasa linalokuja lazima tufanye uchambuzi, dawa moja baada ya nyingine, ni namna gani wewe utakaweza kutumia na ninaitengeneza faida gani katika afya na mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nakusihi na nakushauri usikose kufuatilia darasa linalokuja, kwa sababu ndio utamu wenyewe unapokwenda kunoga huko biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Kwa yeyote atakayetaka kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan, basi atamtafuta kupitia mawasiliano hayo unayoona hapo katika skrini yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kituo chetu kinapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.